Mfululizo wa vipindi vyetu vya Ijue Sheria, vipindi ambavyo vitakuwa vinakuletea program mbalimbali kuhusu sheria mbalimbali, kama tulivyosema, kujua haki yako, wajibu wako pamoja na sheria inataka nini. Leo katika kipindi cha leo tutakuwa tunazungumzia sheria za jinai. Hizi ni sheria za jinai za Zanzibar. Na kwa kuanza kipindi chetu tutazungumzia hasa haki zako, wajibu wako na sheria inataka nini kama raia unapokuwa mikononi mwa jeshi la polisi. Kwa muda mrefu jamii ya Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla wamekuwa hawajui ni nini wafanye wanapokuwa mikononi mwa vyombo vya sheria, hasa jeshi la polisi. Ambacho unatakiwa kujua kwamba ni haki na wajibu wa jeshi la polisi au afisa wa jeshi la polisi kukukamata au kukutia mkononi pale ambapo anakuona ukifanya kosa au ana kila sababu ya kuamini kwamba umefanya kosa au imeripotiwa kufanya kosa. Usikatae kukamatwa na afisa wa polisi, maana kufanya hivyo ni kosa kisheria. Unachotakiwa kufanya ni kumuuliza askari, afisa wa jeshi la polisi anayekukamata, kwa nini amekukamata, kwa sababu gani anakukamata, na kutakiwa kujua haki zako, haki ambazo tutakuja kuziona nini haki yako unapokuwa mikononi mwa jeshi la polisi. Sasa unapokwenda mikononi mwa jeshi la polisi, unapokuwa kituoni, kituo cha polisi, jambo la kwanza usijibu maswali zaidi ya kutamka jina, kujua jina lako au anwani yako, kama unataka wakati huko kituo cha polisi kuwepo na wakili wako au ndugu au rafiki ambaye ungependa awepo na wewe. 31 kifungu kidogo cha namba 1 cha sheria ya makosa ya jinai namba 7 ya mwaka 2004 kinamtaka afisa wa polisi aliyemkamata mtu amweleze haki zake zifuatazo. Kwanza, ajitambulishe kwa mtu aliyemkamata. Pili, amweleze mtu aliyemkamata kwa sababu za kumkamata huko. Tatu, amweleze haki yake, ikiwa haki pamoja na haki ya dhamana, haki ya kukaa kimya, lakini pia haki ya kuwasilishwa na wakili, kuwakilishwa na wakili anayemtaka mwenyewe au ndugu yake au jamaa wa karibu wakati anatoa maelezo hayo. Polisi wanatakiwa wamweleze aliyemkamata haki ya kufikishwa mahakamani si zaidi ya masaa 24 tangu wakati walipomkamata, isipokuwa siku za mwisho wa juma au siku za mapumziko.